Ninawaambiaga watu, ukitaka kujua rafiki wa kweli, pata shida. Pata shida ndo utakapomjua rafiki wa kweli. Hawa marafiki wengine ni wachumia tumbo. Hawa wengine ni kwa sababu kuna vitu wanakutoa upepo. Lakini rafiki wa kweli ni wakati wa shida. Tangaza kuoa ndio ujue watakao kuchangia marafiki wa kweli. Wengine wote watakuja siku ya harusi wawe karibu na masufuria na vinywaji. Yaani marafiki wa kweli ni wakati wa shida. Ugua karazwe, uwajue marafiki walio nyuma yako. Unakuta wengi wanakuambia tu tuko nyuma yako, tunakuombea, sijui nini. Lakini wale ambao hukuwatarajia ndio unashangaa wameleta chai, wameleta matunda. Unasema fulani na fulani amekuja. Jamani, kuna marafiki ambao uko nao hawajajionyesha, lakini wako nyuma yako na wanakuappreciate mambo unayoyafanya. Na ukitaka kujua pia kwamba watu wanakukubali, fanya kati ya mambo makubwa mawili. Moja, vurunda. Mnaelewa kuvurunda? Yaani fanya makosa. Unashangaa watu wanasema, he, na wewe tulikuwa tunakuamini. Sasa mbona hamjawahi kuniambia kwamba mnaniamini? Huenda hata nisingefanya haya. Wanasema na wewe, wewe ndio tulifikiri wewe ndio role model wetu, wewe ndio mtu wa maana, alafu unafanya hivi. Hujawahi kuona kuna wakati unagombana na mtu aliyekukosea, alafu watu hawamshangai aliyekukosea, wanakushangaa wewe. Umepaniki, wanasema yani na wewe una paniki. Hasa unajiuliza, kwani mimi sio binadamu? Lakini wamekuweka viwango ingawa hawajasema. Ndio. Mwangalie jirani yako, mwambie kama unaniona wa maana, huu unaniambia sasa, usikaushe tu. Yaani huu unaniambia kabisa kwamba wewe ni wa maana. Useme wewe tunakutegemea. Useme wewe kwa kweli umekuwa msaada kwetu, tunakuaminia, ili kanisa linakutegemea. Sasa hamusemi mimi, ndio maana narudigi ibadani. Ndio maana kuna wakati nasema sijui niende, sijui nisiende. Maana sijui kama mimi ni wa maana. Amen. Wangapi wamewahi kuambia mafundi mitambo nyie ni wa maana? Mmewahi kuambia ni wa maana? Ndio maana wanakuwa wa kwanza kufika, wa mwisho kuondoka. Kwa nini? Waliambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tusinyimane credit. Tusinyimane credit. Kuna wakati mwambie kabisa mchungaji wako, usimwogope. Mwambie pastor, katika zawadi ambayo Mungu alitupa ni wewe. Wewe pastor tunakuamini. Yaani pastor tunakutegemea. Na yeye anatiwa moyo. Amen. Kuna watu wanasema, unajua ukimsifu mtu atalinga. Mwangalie jirani yako, muulize kwa huku Marekani utamlingia nani sasa hapa? Yaani Marekani utamlingia nani sasa? Yaani umulingie nani ambaye mpaka aone kulinga kwako? Nani? Kwa sababu kila mmoja na maisha yake. Ndio maana huku Marekani ukijiona wewe wa juu umejipeleka mwenyewe. Lakini sisi tunakuona ni wa kawaida tu. Amen. Sasa kuna watu eti anabadilisha mpaka kucheka. Wewe cheka tu staili yako. Yaani unachekea nani? Unamlingia nani? Mpaka unabadilisha na miondoko na nini? Marekani nani anakuangalia? Marekani wanamheshimu mtu ambaye ameinvest mahali, amewekeza mahali, ana vitu ambavyo amevifanya. Sasa unalinga mpaka unatembea utafikiri una degedege. Nani atakaye kuona hapa Marekani? Kila mtu anapambana na hali yake. Amen. Kwa hiyo Yesu aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi hao. Maana sasa kila mmoja na idadi yake. Aliliacha kanisa mikononi mwa wanafunzi hao. Kuna wengine wanasema 11, wengine 12, wengine 120, wengine sijui. Lakini kila mmoja Ameshika idadi fulani ambayo aliisoma kwenye Biblia. Lakini ukweli ni kwamba Yesu aliliacha kanisa mikononi mwa watu wachache. Watu wachache kabisa. Lakini wale watu wachache walihubiri Injili mpaka leo hapa tunasema Bwana ni Yesu. Kwani tunasema Bwana ni Yesu? Kwani tunasema Bwana Yesu ndio Mwokozi? Kwani ni kazi ya wanafunzi wachache ambao walichapa kazi kweli mpaka sehemu nyingine watu wanawashangaa, wanasema wanaotaka kupindua nani Yerusalemu yote wamefika huku nako. Lakini kalikuwa kakundi kadogo, ila kalijaa nguvu za Mungu, alafu na kujitolea na kufanya kazi bila kusukumwa. Amen. Waliyafikisha yale malengo matatu ya kanisa. Kila kanisa likianzishwa, mchungaji anawaza kuyafikia malengo matatu. Sasa ngoja niyachambue hayo kwa sababu sitaki niwakalishe sana. Nikipiga lisali moja si mtakuwa mmeshiba. Yeah? Mnataka masaa mangapi? Matano. Mnataka tukeshe hapa? Lisali moja na kitu hivi kama na nusu, nafikiri mtakuwa hamjachoka sana. Kwa sababu wataalamu wanasema ili washike watu mafundisho yako dakika 45. Ili washike kwa tabu lisali moja. Ili washike wawe wanafuta ya mwanzo, endelea kwenye lisali moja na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliookoka sana wanasema mchungaji usimdhibiti Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha. Ni kutupa ufunuo, hata kukadiria muda mzuri, na yenye pia ni kazi yake. Kwa sababu pia anajua wako watu wameacha watoto, anajua wako watu wataenda shifti, anajua na anajua. Kwa hiyo lazima pia akusaidie mhubiri kuwa na hekima na busara. Amen. Kwa hiyo yako malengo mangapi? Matatu ya kila kanisa. Ukiwauliza wachungaji wote walioko hapa, watakwambia ni kweli kabisa mchungaji, tunapambana kuyafikia malengo matatu. Lengo la kwanza la kila kanisa. Ukisoma ile mistari tuliyosoma, ule mstari wa 47, anasema Bwana kalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakifanya nini? Wakiokolewa. Lengo la kwanza la kila kanisa linaloanzishwa ni kupata watu. Hilo ndio target. Mchungaji akianzisha kanisa anawaza nini? Watu. Atapita nyumba kwa nyumba kushuhudia, apate watu. Ataweka mikutano na semina, apate watu. Na ndio maana hata kila kanisa siku ya Jumapili kwenye matangazo wanaanza na tangazo moja ambalo ni la kutafuta watu. Kila kanisa wanaanza na tangazo la kukaribisha wageni. Na hao wageni hawawatafuti tu kila mgeni, kuna wageni wanaotafutwa. Ukisema oh haleluya, amen, mimi natokea nani hapo, nimekuja tu kusalimia, hey, unatupotezea muda. Mimi haleluya, mimi natoka mahali fulani, nimeona nije tu nisali nani, lakini naondoka jio. Nenda. Hey, wanayemtafuta ni yule anayesema haleluya, mimi sasa nimepata kazi hapa, nitakuwa nakaa hapa, tutakuwa tunasali wote kuanzia leo, mimi ni wako. Unakuta kanisa lote limechangamka, amen. Kwa nini? Kwa sababu target ya kila kanisa ni kupata watu. Watu ndio lengo. Lengo la kwanza ni kila kanisa linataka kupata watu. Lakini sasa hao watu wanapatikanaje? Ukisoma kwenye hiyo tulifanya hapo, mitume walichakalika kuleta watu kwa Kristo. Jana nilikuwa naongea na vijana, nawaambia kama kijana umekaa kanisani miaka na miaka, alafu hujawahi kutuletea mtu hapo kanisani, wewe ni mzigo.
Nilikuwa nafundisha mahali, yalikuwa maneno makali, sitaki kuyarudia hapa. Lakini kule nilisema hivi. Sasa ukiumia ulikuweko. Nilikuwa naongea huko. Amen. Nikawa nasema wakati mwingine hata hivi vyeo tunapeana kanisani, vingine tunapeana kimakosa tu. Unampa mtu cheo ambaye hajawahi hata kushuhudia kuleta mtu kanisani, alafu unataka pewe cheo aongoze walioletwa na nani? Tunakuita mzee wa kanisa, hujawahi kuleta mtu. Tunakuita shemasi, hujawahi kuleta mtu. Tunakuita si mwenyekiti wa nini, wa vijana, si wa nani, hujawahi kuleta watu. Hivi utakuwa na uchungu na hawa watu ambao hujawahi kuwashuhudia kweli? Wangapi ni viongozi kanisani? Punga tu, hata kama hujaleta. Shukuru ananiangalia. Punga tu ambao ni viongozi. Umewahi kuleta? Umewahi kushuhudia kuwaleta watu kanisani? Alafu watu wa namna hiyo hiyo ndio wa kwanza kulalamika. Mimi mchungaji hajanichagua, mimi mchungaji hajanipa cheo, mimi yani kuna watu wanakuja ndio wanachukua cheo. Mimi. Tukuchague uchunge watu wa nani? Yaani wewe uone kundi tu limekaa hivi unataka tukupe uzee. Kundi limekaa hivi unataka tukupe ushemasi. Wewe hujahangaika hata kidogo. Sio mzazi wa kiroho. Tukuletee watoto waliozaliwa na watu wengine. Wewe upo tu. Alafu wengine ndio wale anasema kanisa letu aliongezeki, inaonyesha mchungaji hana upako, mchungaji hana mvuto, mchungaji yani hawezi kuvuta watu. Uliwahi kuona wapi mtu anachunga kondoo na mimba ya kondoo? Hivi anayezaa kondoo ni nani? Kondoo zinazaa kondoo. Kazi ya mchungaji ni kuzilisha zizaliane. Amen. Jana tumeweka mkakati na vijana. Kufika mwezi wa kwanza hujatuletea mtu kanisani, tutakuita ofisini uje na sababu 100. Na katika hizo sababu 100 nilikusaidia sababu moja ambayo unaweza kumweleza mchungaji. Mwambie mchungaji, mimi nimeshindwa kuleta watu kwa sababu tabia zangu kule mitaani ni mbovu. Hakuna mtu anaweza kaniamini hata nikisema naye. Kwa hiyo sababu ya kwanza nimekosa kuleta watu, ushuhuda wangu mbovu. Hiyo sababu tunaipokea, katafute na zingine 99. Ukiona huwezi, tuletee mtu kanisani. Wako watu wako huko huko mjini hawajui kanisa, hawaji kanisani, lakini wakipata mtu akafanya follow up, akaanza kuwafuatilia, akaanza kuwashuhudia, mtawaleta kanisani. Hivi nyie ndio Waafrika pekee mlioko hapa? Si wako wengi tu huko mitaani na wanahitaji mtu aseme nao, lakini unakuja peke yako utafikiri umeandikiwa sindano hospitali. Huleti watu nini, uko tu hapo umelizika. Sasa kanisa linapataje lile lengo la kwanza la kuongeza watu kanisani kama sisi tulioko humo ndani hatushuhudii, hatusemi na watu, hatuleti watu kanisani, tupo tupo tu. Tunaangalia wachungaji wetu. Yaani mwaka umeisha bado tuko 50. Mwaka umeisha bado. Sasa mchungaji afanyeje sasa? Kondoo hazizai, hazileti watu, haziongezi. Kwa hiyo malengo matatu ya kanisa, la kwanza kupata watu, na hawa watu hawawezi kujileta wenyewe, ni lazima sisi tutoke tuwashuhudie huko tunakofanya nao kazi, huko tunakokaa nao, huko tunakoonana nao, tuhakikishe kwamba tunawaambia habari za Yesu. Na nilisema jana, kila aliye na mwana ana ushuhuda. Kila aliye na Yesu lazima awe na kitu cha kufanya. Ndio maana kipindi kile Yesu amekutana na yule mama Msamaria, wamekaa pale, Yesu akamchokoza.
Sasa mama, unaweza kunipa maji? Akasema, hey, we tunaanzaje? Wewe ni kabila lingine, mimi mwingine, na wala hatuchangamani. Na Yesu akasema ungejua anayekuomba hayo maji na wewe ungemuomba kupe maji ya uzima. Usije kuchota hapa. Akasema, hey, maji ya uzima. Si unipe hayo. Akamwambia kamuite mumeo. Sasa, hey, mambo ya mume tena. Akamwambia, mimi sina mume. Kwa lugha nyingine, Yesu una uhuru wa kuniapproach kwa sababu sina mume mimi. Yesu akamwambia sawa, huna mume kweli, kwa sababu hata huyu uliye naye sio wa kwako. Unajua hili jibu lilikuwa double. Aliyekuwa naye pale alikuwa ni nani? Ni Yesu. Maana yake amemwambia hata huyu uliye naye sio wa kwako. Maana yake mimi sio wa kwako. Hilo jibu la kwanza. La pili, alifungia mume wa mtu kule nyumbani. Unajua kuna wale wanaofungia waume za watu. Huko Marekani sidhani, lakini Afrika anasema nimesafiri, kumbe kafungiwa humo kama kanguruwe fulani hivi. Mama anasema yuko kwenye seminar, yuko wapi? Kumbe kafungiwa hapo. Kwa hiyo yeye alifungia mume wa mtu. Sasa yule mama akasema, we nani utakuwa nabii wewe. Sasa umejuaje haya yote? Wakati wanaongea alifikiri wanaongea maneno ya kawaida, kumbe tayari anakunywa maji. Alipokunywa maji ya kiroho yule mama yakafurika. Biblia inasema chemichemi ya uzima itatoka ndani yenu. Ile chemichemi ilianza kumsumbua yule mama, akaacha mitungi na kila kitu Samaria. Alipofika mjini alianza kuambia watu, nimekutana na mtu ameniambia mambo yangu. Na wale na wao wanasema amekwambia. Wanafikiri maneno ya kawaida, kumbe na wao wanakunywa maji. Mwisho mji wote ukanywa maji, wakawa wanamfuata mama. Ndo amekuwa apostle, amekuwa ndio askofu mkuu, yeye ndio mwanzilishi wa kanisa la Samaria, anawapeleka watu kwenda kwa Yesu. Wakafika kule, Yesu akawafundisha, wakamwambia mama, sasa hatujaamini kwa sababu ya maneno yako tu, ila kwa kuwa tumemsikia sisi wenyewe. Lakini yule mama aliambukiza ule mji, watu wakamjua Yesu kupitia kwake. Sasa wewe mwenzetu ndo tunajiuliza maswali. Mwenzetu umekunywa maji ya aina gani ambayo hayakusumbui kuambia wengine hayo maji ni aka kakampuni kana ni aka? Umekunywa maji haya? Umekunywa maji ya Yesu kweli? Kama ungekuwa umekunywa maji ya Yesu yangekusumbua. Mbona hayakusumbui? Umekunywa maji gani ambayo umekuwa comfortable? Hey. Muulize jirani yako, umewahi kuleta mtu kanisani au maji yako hayajakusumbua? Wewe kuna watu walikuleta kanisani ila wewe hujaleta mtu. Amen. Mchungaji sasa ni kama unatufokea. Siwafokei, ila nawashangaa kwamba miaka yako yote uliyokaa kanisani hujawahi kuongeza hata mtu mmoja. Sasa tuweke mapatano, si ndio? Tuweke nini? Mapatano kwamba kufika mwaka kesho uwe umeleta mtu kanisani kwenu. Najua wengine mmetoka kule Ruzinini huko, wengine si mmetoka si wapi, lakini mko na kanisa. Na wachungaji mfuatilie haya. Wale wote wasioleta watu kanisani waite ofisini, kwamba hivi wewe ina maana sijakulea, sijakufundisha, mpaka leo hujaleta hata mtu yoyote. Mwanangu, una matatizo gani? Tuwahoji. Amen. Watu wafanye kazi, tusikae na watu kanisani wazembe ambao hawako tayari kushuhudia, hawako tayari kuleta watu kwa Kristo. Hilo ni lengo la kwanza. Lengo la kwanza la kanisa ni kupata watu. Ndio maana nenda uendako.
Kutana na wachungaji wenye upako na nini. Hutamsikia mchungaji yote anafundisha uzazi wa mpango. Pastor, umewahi kufundisha kanisani? Hujawahi? Mababa? Hawa? Hivi kwa hiyo ina maana hamna habari kwamba kuna uzazi wa mpango? Kwa nini hamfundishi? Hamtakaa msikie mchungaji anafundisha uzazi wa mpango. Si tunatamani muzae kila mwaka, ikiwezekana muzae tutoto tuwe twingi, peleka Sunday, idadi iendelee. Yaani sisi tufundishe uzazi wa mpango wakati tunataka watu. Kwa hiyo target ya kwanza ya kila kanisa ni kupata watu. Amen. Ndio maana ugomvi mkubwa wa wachungaji ni kuibiana kondoo. Yaani mtu anakuwa mvivu kushuhudia wapagani, anataka wale walioiva tayari. Unasali wapi wewe? Kuna nguvu za Mungu kule. Mnakula neno mnashiba. Yaani kwamba ende katafute wapagani huko, anaona tabu. Anataka hawa hawa ambao wanaelewa zaka, wanaelewa fungu la kumi, wanaelewa. Kuona kuta huyu anachomoa na yeye akiona mwenzake kasubaa anachomoa. Kwa hiyo ni kuchomoleana tu. Lakini ukichomoa Wakristo wa mwenzako, usifikirie kwamba umeongeza kitu. Umebadilisha dola kutoka mfuko huu umeweka mfuko wa nyuma, suruali ni ile ile. Yaani unakuwa hujaongeza mtu yoyote kwenye ufalme. Kwa sababu huyu alikuwa ndani ya ufalme, bado unamchukua alafu unasema nimeleta mtu kwa Kristo. Hapana, umebadilisha kutoka mfuko huu kuingia mfuko huu, suruali ile ile. Katafute hao wapagani ambao hawamjui Mungu, hawajaokoka, washuhudie, waokoke, wabadilike. Amen. Tunaelewana? Lengo la pili la kanisa, hawa watu tukisha wapata kama hivi, lengo la pili la kanisa ni kuhakikisha hawa watu walioingia kanisani mabadiliko ya kiroho yatokee. Kwa sababu niko nawaambia watu mahali fulani, kumtoa mtu kwenye upagani ukamleta kanisani, hicho ni kitu kingine. Lakini kutoa upagani kwenye kichwa chake ndio shughuli. Unajua kuna watu ambao kubadilika ni unchangeable. Umewahi kuwaona watu ambao walitoka Afrika na Uafrika wao, wamefika Marekani, wanaishi na Uafrika wao na ule yani ule ushamba wa kule bado yuko nao hapa Marekani. Habadiliki. Habadiliki kabisa. Kuna vitu lazima vichange. Hatusemi ubadilike uanze kukua shoga, si uanze kwa nini? Hapana. Kuna vitu ambavyo unapaswa ubadilike. Kwa sababu umeshafika Marekani. Maana kwaona kuna watu hawawezi kununua vitu. Yaani kila kitu anakifananisha na hela za, anasema dola 50 kwa pesa ya Tanzania, dola 50 ni 100,000 na kwa hiyo hiki maana yake 100,000. Hey. Anataka kununua maji, anawauliza chupa shilingi ngapi? Dola 3. Dola 3. Ukizidisha kwa ni kama 7,000. Hey. Yaani anaishi Marekani na Uafrika kichwani. Kwa hafanyi mambo ya maendeleo kwa sababu kila wakati anashangaa. Shuku, sasa uliniambia nisiseme. Sasa kwa hukusema basi mimi nasema. Shuku aliniletea begi zuri. Aliliona begi langu wakati tunashuka ndani ya airport ile wanapotupa tupa imevunjika kishikizo. Akasema sasa mchungaji akafikiria huko Shuku wa watu, akaja na begi. Sasa namuuliza, bahati nzuri nikakakuta kakaratasi alikonunulia. Hey! Na compare na hey.
Nakuta ni maelfu ya pesa. Sasa uzuri hakuniuliza na yeye akaleta tu. Sasa mimi bado akili ni za Kiafrika. Na mimi nina haki kwa sababu ndio nakaa huko. Sasa we unakaa hapa Marekani bado una akili ya wapi? Yaani unashindwa kuwanunulia watoto vitu vya maana, unahesabu tu, ingekuwa Upo Marekani sasa. Dola ni zao, tumia hela zao. Amen. Sasa kama watu hawawezi kuchange mind kwamba sasa wako hapa Marekani, hawezi kubadilisha mindset yake, unafikiri kanisani ndo si ndo balaa? Ndio maana kuna watu tumewatoa kwenye upagani lakini bado mindset ni za kipagani. Yaani anaishi kanisani na upagani. Sasa kazi ya kanisa ni kutoa huo upagani, kuweka mambo ya kiroho. Amen. Ndio. Sasa kinachotuumiza, tumefaulu kuwatoa watu kwenye upagani tukawaleta kanisani. Lakini kibarua kilichotushinda kuchomoa upagani kwenye vichwa vyao. Kwa mtu yupo kanisani lakini tabia, kila kitu, mienendo ya kipagani. Sasa unajiuliza hivi, moja, unataka kutuambia hilo kanisa lina shida. Shida ya kwanza, limeshindwa kukusaidia kwenye mambo ya kiroho. Na kama limeshindwa kusaidia kwenye mambo ya kiroho, huyo mwenye hilo kanisa na yeye pia atakuwa na matatizo. Ndio maana vitu vingine nikiongea sipasi kuangalia huku. Maana ndio wenye matatizo, wenye makanisa. Amen. Kwa sababu ni kweli kanisa ni garage, ni mahali ambapo tunatengeneza mtu. Na garage magari yanatofautiana. Kuna yale likienda linapima upepo, linamwaga oili, linaenda. Likile linaenda. Lakini mengine huku Marekani walishaona hiyo shida, wakiona lile nani wanasema nenda kalisage. Hatuna muda wa kufungua injini yote, funga si nini. Maana Afrika kule ukiangalia injini, siku moja mzungu mmoja alipita, tukamwambia tusaidie, utuboost tuwashe gari. Akasema sawa, akasogeza gari lake, tukafungua bonnet. Yule mzungu alisema, yani hili ndio gari mnataka kuwasha? Yani linawaka kabisa. Tukamwambia wewe leta kamba. Funga kwenye betri, funga huku. Maana anaona mle ndani kuna manati, kuna mbao, kuna vitu gani. Anajiuliza engine made in where? Yani amba iko na manati, iko na miti, iko. Tukamwambia wewe tu boost. Hii ndio kazi yako. Lakini hii ya engine imetoka wapi? Hii sio ya kwako hii. Kwa hiyo akafunga kamba zile, funga kwenye betri, akachanganya be, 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 be. Limewaka. Akasema kwa hiyo mnaondoka. Tukasema hapo umetusaidia, nenda kwa amani. Kwa sababu gani? Yaani muda amevikuta vitu ambavyo hata Wajapani wenyewe watajiuliza hii injini alitengeneza nani? Tunawaambia ya kwenu. Tumejaribu tu kuimodify. Ni kweli kanisa ni garage, ni mahali pa kutengeneza watu. Lakini kuna watu mnatisha. Kuna watu yani unafanya mpaka garage sasa ionekane kama haina maana. Kwa hiyo lengo la pili la kanisa ni kuwageuza hawa watu tuliowapata wakaishi maisha matakatifu. Sasa usipoishi maisha matakatifu, unalifanya kanisa litukanwe, lionekane kile walichopanga kukifanya kimekwama. Ulikuja na mahasira, mpaka leo unayo. Ulikuja malaya, mpaka leo unatafuna hata umo umo kanisani. Ulikuja yani mawazo ya kishirikina shirikina, mpaka leo uko hivyo hivyo. Sasa unalifanya kanisa lionekane kama limefeli, lionekane halikufaulu kusudi lake.
Unajua tunatamani, yani tunaposali na wewe tupate nguvu hata ya kukutambulisha. Lakini kuna waumini hata watu wakisema mnasali na kina fulani, unaanza anakujaga mara moja moja, anakujaga kwenye maombi. Kwa sababu ushuhuda wako ni mbovu. Amen. Muulize jirani yako, una miaka mingapi kanisani? Je, umeshuka juu ya mapipa au bado uko juu ya mawe? Unatembea mambo yako ya kiroho yamenyoka au bado umekuwa shida na tabu ndani ya kanisa? Kwa hiyo tunatamani lengo la pili litimie. Yaani tuwe tulikutoa kwenye upagani, tumekuleta hapa na kweli Ukristo umeseviwa ndani yako. Maana nilikuwa nazungumza Tanzania, wanasema ni rahisi kumtoa nyani porini ukamleta mjini, lakini ni kazi kutoa pori kwenye kichwa chake. Haya mastima ya umeme, yeye anaona miti, anarukia mara nini, kwa sababu kilichokaa ndani yake nini? Ni pori bado. Amen. Niliwaambia wengine ni rahisi kumtoa mtu mwanakijiji kijijini ukamleta mjini, lakini kazi kutoa kijiji kwenye kichwa chake. Kwa anaishi mjini na kijiji. Unashangaa vitu anavyovifanya ni vya kijijini, kwa sababu kijiji bado kiko kichwani. Unasema mchungaji, nitajueje? Ukienda kule Afrika niliwaambia, unamjuaje huyu ni mwanakijiji? Mwangalie tu tabia zake. Katikati ya mji amenunua muhindi, anaukwanjua katikati ya mji. Wakati mjini ukiwa na njaa tunaingia hotelini, hatukatui barabarani. Lakini yeye kapakatia sambusa zake kwa sababu kijijini tunaokoa muda. Kijijini unaenda shambani na umefunga nani yako, miwa yako, si nini yako. Tunaokoa muda kijijini. Lakini mjini hatuokoi muda. Una njaa kwa mama ntilie, hotelini unakula, unaleta tumbo barabarani. Lakini mwana kijiji ananunua ndizi zake, anajiria. We, mbona unakula barabarani? Shida ni vya kwangu alafu. Kwa kosa sio la kwake. Alitoka kijijini na kijiji anaishi nacho wapi? Kichwani. Ndio kama hivi nilivyosema, kuna watu tumetoka Afrika na Uafrika wetu, unaishi Marekani na Uafrika wako. Mindset haichange. Inakusumbua mpaka wenzio wanakushangaa, he, huyu bado yuko Afrika huyu. Bado hajafika hapa. Amen. Lakini hapa ni Marekani, kila kitu kiko order, kiko sawa. Kwa lazima uchange. Hasa kama maisha ya kidunia watu wamechange, mnaishi hapa kisasa, maisha ya maana. Lakini kwenye mambo ya kiroho unakuta watu wengine hawataki kuchange. Hawataki kuwa watu wapya. Wapo kanisani mpaka wanavunja moyo na watu wengine. Watu wengine wanavunjika moyo kabisa. Wanasema kama huyu naye ni Mkristo, hey, basi na mimi mbinguni nitaenda. Unavunja moyo watu ambao wanakuangalia. Kwa sababu lengo la pili la kanisa ni kuhakikisha una change, maisha ya kiroho yanakuwa mapya, ili hata Mungu anapokuona aseme kweli ametoka kwenye upagani, ameingia kwenye Ukristo. Jamani, Ukristo ni maisha. Ukristo ni maisha ambayo watu wanatakiwa wayaone maisha yako kila wakati ukiwa umechange. Kuna vitu ulivizoea lakini inabidi uviache, kwa sababu tayari sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Amen. Hata kama vilikung'ang'ania kiasi gani, muombe Mungu akusaidie. Achana navyo, kwa sababu tayari wewe umezaliwa mara ya pili. Umekuwa kiumbe kipya. Umebeba ushuhuda wa kanisa. Mahali popote unapotembea umelibeba kanisa. Kwa hiyo unajiwakilisha wewe, unaliwakilisha kanisa, unamwakilisha Kristo. Ndio maana Paulo akasema tangu sasa mtu na asini taabishe.
Nimebeba nini? Chapa za Kristo Yesu. Yaani Paulo ukimwangalia mbele Yesu, kushoto Yesu, nyuma Yesu. Vipi wewe watu wakikuangalia wanaona Yesu, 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 Yesu? Au wakikuangalia upande huu ulevi, wanakuangalia upande huu umaraya, mwisho wanasema huyu si pepo sasa kabisa, huyu si pepo kabisa. Yaani una chapa za dhambi tu, hauna chapa za utakatifu. Kwamba watu wanakuangalia wanaona maombi, wanaona praise, wanaona sijui hiki, wanaona hii. Hiyo ni lengo la ngapi? La pili, kuhakikisha kwamba tukisha kupata mabadiliko yawe yametokea, unaishi maisha ya kiroho. La tatu, wengine wanasema nafuu amalize kabisa. Lengo la tatu, tukisha la kwanza tumepata watu, la pili wamebadilika kiroho, wako vizuri, la tatu waliwezeshe kanisa kiuchumi, kwa sababu hivi vitu vinaenda vyote pamoja. Yaani kiroho na uchumi viko pamoja. Ndio maana mnaona hapa nahubiri na kunywa maji, lakini haya maji hakuyaacha Yesu wakati anaenda, yamenunuliwa. Na nahubiri hapa nimeshika maiki, kuna speaker, kuna nini, vyote hivi vinahitaji nini? Fedha. Kwa hiyo ili kanisa liweze kukaa sawa, lazima lifike mahali liwe na watu ambao wanaliwezesha kanisa kiuchumi. Amen. Moja ya vitu ambavyo sijaelewa utaratibu wenu huku na sitaki kuuingilia. Mkishasema sadaka, yaani utoaji wenu ni wa ajabu kidogo, au ndio mapozi ya Kiamerika? Wanakuja wawili wanatoa, unafikiria watu wameisha. Zinapita dakika 10 tena mwingine anakuja, zinapita dakika 20 mwingine anakuja. Unajiuliza alikuwa anapambana kwamba nitoe nisitoe, nitoe nisitoe. Kwa sababu tumeweka chombo cha sadaka, lakini zinakusanywa nusu saa nzima. Anakuja mmoja anaweka, jamani sadaka zinaendelea, sadaka zinaendelea. Anachomoka tena mwingine anakuja anaweka. Jamani tusijisahau sadaka. Mnakaa tena dakika 10 anakuja mwingine tena anaweka. Ni staili au ni kitu gani? Au ni mapambano ya watu na dola zao? Wanapambana, yani anaweka mfukoni sasa. Hey. Hey. Mwisho anasema hey, wacha iende tu. Eti wachungaji, ni staili au ni mapambano ya mikono na dola mfukoni? Kwa sababu sisi tumezoea wakisema sadaka watu wote wananyenyuka, tunaanzia nyuma, wote wanatoa, wote wanakaa. Lakini sio huku. Huku vita. Vita ya dola. Hata hivi naongea kuna wengine hawajatoa sadaka bado, anafikiria kama apeleke asipeleke. Hai. Kwa nini? Hasa kama ni muumini wa hilo kanisa, lakini huwezi kuliwezesha hilo kanisa kiuchumi, hilo kanisa litafanyaje mambo yake? Natakiwa vyombo, natakiwa mjenge. Au mnafikiria hawa jamaa watatufadhili miaka yao yote? Kuna kipindi pepo litakakotokea linakuja tu, oh jamani tumewapa inatosha. Hey, hey, muende. Hey, sasa tunaenda wapi? Wakati kanisa kubwa tena kwa jinsi mlivyo, mnaweza hata mkaanza umoja. Mnasema sasa tunanunua kiwanja au nyumba kwa ajili ya mabamba. Wote tunachanga, tunamalizana na mabamba. Tukimalizana tunakuja na furani. Mnachangiana, mnachangiana, mwisho mnakuwa na nyumba zenu. Unajua mkiwa na nyumba yenu mna uhuru. Amen. Hata hivi tunawashukuru watu wa Mungu hawa. Wametufadhili. Lakini hivi wanavyotufadhili, Ina maana sisi ni walemavu kweli? Ina maana sisi kazi tunazozifanya hazitulipi. Lakini watu wako kanisani hawawezi kuliwezesha kanisa kiuchumi. Kuna watu tangu anze kusali kwenye hilo kanisa lake hajawahi kuchangia spika, hajawahi kuchangia maiki, hajawahi maiki za wenzake ambazo walinunua yeye ndio wa kwanza kuziwasha. Pio, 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 pio. Lakini yeye hajawahi. Siku zote mimi nawaambiaga watu, uzuri leo namaliza hapa. Kwa hiyo hata mkisema kesho hatuji kumsikiliza, na mimi nitakuwa nimeshaondoka. Amen. Na safari ya kwenda Darasi uko na kwenye nikagawe dozi. Mimi siku zote nawaambiaga watu, ingawa hawayasikii sana, nawaambiaga watu, mwanaume, unajuaje kwamba mke wako ni wakufa na kuzikana? Unajuaje? Hujui. Kuna namna ambavyo unaweza ukajua huyu mke tuna safari ndefu. Huyu mke neema ya Mungu isimame. Yaani wewe una mke hapo nyumbani, na yeye anafanya kazi na wewe unafanya kazi. Lakini hajawahi kutoa wazo la tuwekeze mahali fulani, tuinvest mahali fulani, tufanye hiki mahali fulani. Hana habari, anajenga kwao, anawajengea kaka zake, anawanunulia magari kule, anafanya maendeleo kwao, kila kitu kwao, ili nini kwao. Alafu miradi yenu ya pamoja kama wanandoa hajawahi kuwaza hata siku moja. Hivi huyo mke hakupi maswali kweli kwamba huyu tutadumu kweli? Hawana mipango mingine. Lakini ukiona mke unakaa naye anakuambia mume wangu nimepata na mimi kidogo hiki, na mimi kidogo hiki, tufanye biashara fulani, tufanye hiki pamoja, tufanye hiki tu. Unajua huyu ni mke wa kufa na kuzikana, kwa sababu tunafanya vitu vya pamoja. Hakuna chochote mnachokifanya cha pamoja zaidi ya kuzaa watoto. Lakini vingine kila mtu anafanya vya kwake. Hivyo nafikiria kweli huyo mtu mtakaa mnaenda wapi? Lakini namna ambavyo mna invest vitu kwa pamoja inakupa matumaini kwamba hawezi kuondoka. Anaiachaje nyumba tuliyojenga? Anaachaje nyumba tuliyonunua? Anaachaje hiki? Kwa hiyo hata mkikosana, labda mmepishana maneno, unajua tu shetani amepita aende zake, sisi hatuwezi. Tuna nyumba ya pamoja, tuna hiki, tumeinvest pamoja. Sasa we hakuna chochote mnachofanya kwa pamoja. Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana huyu kiumbe naishi naye hasomeki. Amen. Eti mama, unamjueje huyo ni mume wako wa kufa na kuzikana? Si unavyoona uwekezaji wake kwako. Unaona yani kuna vitu anavifanya kwa ajili yako. Anatumia pesa yake nyingi kukutunza, kukufanyia hivi, ana nini? Anakushirikisha mambo yake. Tufanye moja mbili, mke wangu tufanye hiki. Unajua kabisa huyu. Hata kuna siku zingine ananifokeaga ni mahasira yake tu, lakini ananipenda, ni wakufa na kuzikana. Sasa unaona mwanaume akushirikishi, akwambii chochote, anajenga majumba kwao, hajawahi kukwambia, ameweka investment sehemu mbalimbali, wewe huna habari. Alafu unakuja kugundua yote hayo jinsi alivyokuficha. Si unajiuliza huyu mtu tuna safari ndefu kweli? Amen. Ndivyo walivyo na wachungaji pia. Mchungaji ili ajue huyu memba wangu ni wa kwangu, huyu Mkristo wangu tutasali mpaka Yesu atakapotukuta. Ni namna unavyowekeza. Nilisema kule nani, wewe unaona Mkristo amenunua spika, amenunua maiki, amenunua keyboard. Huyo ni wa kuhama kanisa. Aende wapi? Hata akipata nyumba mbali huko, atachoma mafuta aje kusikiliza spika yake. Hey, hata choma mafuta aje asikilize keyboard yake wanavyoipiga. Unakuta anawaangalia. Inalia sawa? Iko sawa. Okay. Ikisumbua mje mniambie.
Akiona fundi mitambo anaweka spika, anachomeka, namuuliza vipi, imepata hitilafu? Sasa hapana, nani tu nani iko sawa? Sawa. Akiona watu wanapiga maiki popo, anasema vipi, imeungua au? Yaani ana vitu vyake viko pale kanisani, anajisikia raha. Kwa sababu uwekezaji aliowekeza pale kanisani unakupa nguvu ya kuamini kwamba huyo memba ni wa kwako. Muulize jirani yako, kwa mfano wewe una nini pale kanisani ambacho kitupe matumaini kwamba wewe sio wa kuhama, kwamba wewe utakimbia? Ndio maana kuna watu wanahangaika na tu kanisa kwa sababu kila kanisa hajawekeza chochote. Kwa hiyo akihama hapa yuko free, akihama hapo yuko free. Yaani anahangaika na tu kanisa mpaka utafika mahali watakuandikia na cheti cha kwenda mbinguni kwamba ukamuonyeshe Yesu. Amen. Umeinvest kitu gani kanisani? Kitu gani ulicho invest mpaka kitupe hope kwamba wewe ni memba wa kufa na kuzikana na wewe? Usibadilike sura. Sio mimi nilikuleta kanisani. Yesu alikuleta kanisani ili umtumikie. Sasa umetumikaje mle kanisani? Amen. Kwa hiyo lazima tuwe na kanisa ambalo memba wa hiyo church wanaiwezesha kanisa kiuchumi. Ngoja niwaambie ukweli. Ingawa wachungaji mtanisamehe. Kanisa tungekuwa tunamtolea Mungu kwa nguvu, hawa wachungaji wetu wangekuwa full time pastor. Kwa sababu sasa hivi nyie mna part time mapastors. Maana na wao wanakimbizana na ada za watoto kule, shift za kazi, wapi wapi. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anaendesha ibada huko anasema, muda wangu wa shift. Nani? Afanyeje? Watoto wanatakiwa kusoma, nyumba inatakiwa kulipiwa, nini? Na memba walioko pale kanisani hakuna mtu anajali watoto wa mchungaji wanatakiwa kusoma. Hakuna mtu anajali. Marekani kila mtu anapambana na hali yake. Kwa anakuwa pastor kwa sababu tu ya kusimama hapa mbele. Lakini kanisa alimbebi. Na wengine hivi naongea, hujawahi kutuma hata cash app kwa mchungaji wako. Mara ya mwisho kutuma ni lini? Hebu sema ukweli. Ila wewe ndo ungetamani pastor akukesha. Amen. Wengine ndio wale ambao tunasema ili kanisa liweze kukua. Unashangaa hata utoaji wa zaka fungu la 10 watu hawatoi. Watu hawatoi. Na nilisema juzi, na inauma. Inauma kwa sababu gani? Memba au nyie wachungaji wanawajua kwamba unafanya kazi wapi, wanakujua. Alafu unafika mwisho wa wiki, sijui wiki mbili, nyie kila mmoja namna anavyopata, huleti zaka. Kwa ina maana wanakulipa au tuende serikalini tukawaambie, jamani, mbona huyu anafanya kazi hamumlipi? Kama mnamlipa, mbona hatuoni zaka? Uingereza zamani waliweka sheria kwamba kila Mwingereza ni Mwanglikana, usali usisali. Na kama kila Mwingereza ni Mwanglikana, zaka serikali ilisema tutakusaidia. Kwa kama unafanya kazi pale, wanakata zaka sharp, wanapeleka kanisani. Kwa wewe unapata mshahara wako ambao serikali imekusaidia kutoa zaka. Kwa wakawa wanakusanya hela mpaka dola ya Uingereza ilikuwa na nguvu, mpaka Uingereza wakatawala dunia kwa zaka. Kwa sababu walikuwa na fedha, serikali ina fedha. Ndio maana Uingereza huwezi kuwa waziri mkuu mpaka uwe Mwanglikana, kwa sababu utatumia bajeti ya pesa za kanisa. Kwa hiyo walienda. Baadaye vijana wakaja wakasema, hii ya kukata huko sio kibibilia. Biblia inasema mtu atoe kwa moyo. Kwa hiyo tunaomba muwe mnatupa mshahara wetu wote, alafu sisi ndo tunapeleka. Wakasema sawa, kama zilionekana. Hazikuonekana, Uingereza ikashuka kimapato na nini, mpaka leo misaada waliokuwa wanasaidia Afrika ikapungua. Zaka zilikuwa zinafanya kazi.
Kwa sababu watu tungekuwa waaminifu. Unajua hata mungekuwa mmefanya vitu vikubwa, na ukishataja pesa watu wanabadilika sura. Mwangalie jirani yako, sio kwamba nasinzia, ila nimegusa zaka. Nimegusa matoleo, nimegusa kuliwezesha kanisa kiuchumi. Amen. Sasa mkiendelea na sadaka hizi za dola moja moja, dola moja moja, dola moja moja, mtafika kweli? Mtawalipa wachungaji mishahara hawa kweli? Mtanunua vyombo kweli? Yaani sasa hivi kila mtu ana fedha ni za kwake. Kanisa lipambane na hali yake. Kwa hiyo malengo matatu ya kanisa. La kwanza, kuwaleta watu kwa Kristo. Ni kazi yetu. Kila mmoja hakikisha analeta watu kwa Kristo. Lengo la pili, hawa watu walioletwa kwa Kristo tuone maisha yao ya kiroho yakibadilika. Tatu, hawa watu waliobadilika tuone wakiliwezesha kanisa kiutoaji. Lakini sasa ukizungumza hivi watu wanabadilika sura. Ukizungumza wanasema alikuwa anafundisha vizuri sana, amekosea hapo. Simama. Simama. Au simama ieleweke, stand up.